Yes, bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni mahojiano ambayo mara nyingi tunakuwa tunayafanya hapa kunako YouTube channel yetu. Kubwa zaidi ni kuzungumza na wasanii ambao kwa hakika naweza ningesema ungetamani uwasikilize ama ungetamani uwafahamu, kama sio ungetamani usikie mengi kutoka kwao juu ya mazuri ambayo amekuwa akiyafanya kila kukicha. Na siku ya leo bwana, Nyundo TV tumeweza kufika panapo kambi ya Pasal, moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye masuala mazima ya movie. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia zile tamthilia zetu zile za YouTube, pasi na kusema hili jina la Pasal, kwa hakika utakuwa ufahamu. Kwa wale ambao wanatazama movie hizo wanafahamu uwezo wao, wana kazi zao nyingi tu. Sweet Killer, kuna moja ilikuwa inaitwa I Love My Wife, kitu kama hiko. Lakini kubwa zaidi ni NDOA, moja kati ya kazi ambazo mitaani kule tunafahamu uwezo wao. Nazungumza na miongoni mwa watu ambao wamefanya makubwa kwenye tamthilia hiyo, anaitwa Martin. Ni mumewe na Tami. Mwanaume fulani hivi ambaye ana mambo fulani mauzauza. Nazungumza naye atuambie kile ambacho amekifanya kwenye tamthilia hili, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni rahisi kiasi gani wao kuweza kuyafanya yale ambayo wanayafanya. Mzee wangu, inakuwaje?
Asante fresh ndugu yangu.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda alhamdulillah.
Bwana, tumewavamia bwana.
Ah, asanteni bwana, karibuni.
Mlikuwa mpatikani kirahisi, shida nini?
Nadhani ni kazi mzee, kwa sababu kazi ndo zinafanya mara nyingi tuwe busy sana. Kama unavyoona kwamba tuna project karibia tatu afu zote zinaondoka kwa wakati mmoja. Kwa hiyo upatikanaji unakuwa ni mgumu sana. Maana leo tuko hapa, kesho tuko pale, kesho kutwa tuko sehemu nyingine kama hivyo.
Mgawanyo mnaweza kujigawanya vipi hapa huku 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 na huku?
Sisi kwanza kwenye swala la kazi nadhani production crew ndo inafanya sehemu kubwa sana ya hii kazi zetu. Kwa hiyo wako faster sana kwenye upande wa editing, kushuti, kwa sababu wanaelewa kabisa kwamba ni project zinahitaji uharaka. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunakuwepo sehemu husika kwa wakati, tunafanya kazi kwa wakati, then tunatoka kama tunahitajika tukafanya sehemu nyingine kwa wakati, tunafanya kwa wakati. Yeah.
Kwenye kambi ya Pasal, Martin ana cheo chochote ambacho amepewa au ni msanii kama wengine?
Kwenye kambi ya Pasal mimi ni assistant director. Yaani kwa maana kwamba badala ya Pasal ni mimi. Akitoka Pasal ni mimi, na maana asipokuwepo Pasal ndo director mkuu, nafuata mimi. Yeah.
Siku Pasal hayupo na maana yote makubwa tunayaona na maana Martin amehusika.
Kwa asilimia zote. Yeah.
Anyway, tufahamu sanaa yako ilianzaje hivi? Kwa sisi ambao tumechelewa kukuona, tumekuona kwenye NDOA. Nilikuona pia kwenye kazi ya Baba Joani, binti yangu. Tulianzaje sanaa mpaka tukafikia hapa ambapo tumefikia mdogo?
Safari yangu ya sanaa nadhani ilianzia pale White Film. White Film kwa Tin White.
Mdogo kwa Tin White?
Yeah, nilianzia pale. Nadhani ukitazama tamthilia karibia kama sita zote baada ya Aradini utakuwa unaniona kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu nilikuwa kwa Tin White. Tin White ndio aliyeweza kuniibua, yani kuniibua katika sanaa, au unaweza kumuita baba mlezi wa sanaa. Yes, nilikuwa pale nadhani tamthilia kibao Sakata, Fagio, Mangamngam, Mjomba Bwena, zote zile nadhani mlikuwa mkiziona, ukitazama lazima utaniona. Yeah, kwa hiyo baada ya pale White Film, baadaye niliacha nika quit kabisa sana kwa sababu nilikuwa niko busy pia na kazi zingine nje ya sanaa. Kwa hiyo nilipoacha sanaa nikaamua kukaa tu home. Yeah, nikaamua kukaa home naendeleza kazi zangu zingine. Nadhani mwaka juzi mwishoni kuingia mwaka jana. Mwaka jana baadaye ndo tukawa tumeweza kukutana na Pasal. Nikaona nia yake, nikaona kazi zake anavyo produce. Tukakaa chini tukazungumza, basi akanirejesha sasa kuingia tena kwenye sanaa. Kwa hiyo ndo kutoka kule White Film ndo nikaja hapa Pasa Brand, ndo nipo hapa mpaka leo kuanzia mwaka jana. Yeah.
Ulikaa kimya, kipi ambacho kimefanya ukae kimya alafu ukakutana na Pasal ukaingia tena kwenye game?
Of course niliamua kukaa kimya kutokana na nilikuwa na changamoto kidogo. Nilikuwa na changamoto kidogo za familia. Na zile changamoto za kifamilia ndo zilinipelekea kwanza kukaa nyumbani ili niweze kuzitatua kwa namna moja au nyingine, kwa sababu zilinitaka sana niwe nyumbani.
Sawa. Martin ni mwenyeji wa wapi? Wapo watu ambao wanatazama wanasema huyu Martin ni Mwaya si Mwaya, Martin mtu wa Morogoro si wa Morogoro. Tuwajuze watu asili yetu hasa ni wapi na jina ambalo umelitumia Martin ndio jina ambalo wazazi wamekugea ama Pasal amekugea kwenye tamthilia ya NDOA ukaamua uishi nalo.
Okay. Mimi ni mzaliwa wa Musoma Majita. Mi babangu ni mtu wa Musoma, ni mtu wa Musoma, mamangu ni Mhaya.
Mamangu ni mtu wa Mreba. Ndio maana ukiangalia kwenye Love My Wife mara nyingi nakuwa nazungumzia sana watu wa Mreba, Magata Karutanga, sijui nini. Kwa hiyo wale ni wajomba zangu. Kwa hiyo wale ni wajomba zangu na wamenilea sana. Yaani kwa asilimia karibia 70 ya maisha yangu wamenilea mno. Yes, kwa hiyo mamangu ni Mhaya, babangu ni mtu wa Msoma.
Kwa unataja watu wa Bukoba nini, wao wenyewe comment zao wanasemaje?
Yaani mpaka kuna group la Kagera. Nasikia kwenye group la wasanii wa Kagera wanasema kazi zetu zinaenda vizuri sana, wanaifuatia sana ile ya Love My Wife, wameipenda sana, wanafurahi sana anapowakilisha na pande nyingi za kanda ya ziwa zote kule, yani comment ninazopokea kule ni nyingi sana. Wengi sana wameipokea hiyo style ya Mjomba Kiroba. Wameipenda sana sana na wanatamani nifanye tena kazi nyingine.
Kumbe kuna faida watu kuonyesha siri zao kwenye kazi zao.
Kwa namna moja au nyingine naona kuna faida pia.
Maana mtu anasema mimi ni wa Kigoma, maana yake watu wa Kigoma watamfuata. Walindo tu Walindo watamfuata.
Yes. Naona hiyo inasaidia pia kwa namna moja au nyingine kupata mashabiki, kuteka mashabiki wengi wa mikoa husika husika huko fulani. Kwa sababu lugha yetu ni Kibantu, kwa hiyo unaweza kukuta naongea Kihaya lakini Mkuli anaweza kanisikia, Mjita, sijui Mkerewe. Kwa hiyo unakuta kuna soko kubwa la kanda ya ziwa tunakuwa tunalichukua.
Familia kwa ujumla tumeoa au hatuhitaji hayo mambo ama bado kwanza tunachapa kazi? Maana yake kuna watu wanatamani wafahamu Martin huyu jinsi alivyo, ni kweli mume wa mtu?
Hapana. Hapana, mimi nipo tu kama unavyoona, mimi bado nipo, bado sijaoa. Yeah, bado sijaoa sasa hivi nipo tu mimi. Time ikifika tutafanya.
Yupo mtu lakini ambaye ameandaliwa.
Aliandaliwa special bado hajapatikana ambaye yuko special ameandaliwa, hapana. To be honest, yani shahidi Mwenyezi Mungu ananiona, sina mtu ambaye yuko kwamba eti kwamba huyu ni special ameandaliwa kwa ajili ya hicho kitu. Hapana, ila na imani tu kwamba mke mwema anatoka kwa Bwana. Kwa wakati ukifika tu atakuja na imani.
Maana huyu ulikuwa naye hamjawaza kabisa kwenye kuhalalisha.
Kwa sasa hivi kwa kipindi hiki hapa cha miezi kama mingapi, kama miezi 4 hivi 5, tuseme miezi 5, nimekuwa kwa kipindi cha miezi 4 5 ya siko katika relation yoyote ile, yani ambayo iko closed. Mimi labda sijui na mwanamke ambaye niko naye closed na nini, hapana. Amna, siwezi kuongopa hata kama yupo huko aseme jamani, mimi sina.
Kimetokea nini miezi 4 5?
And I think nimekuwa busy kwa sababu huwezi kuamini kama mimi nimeshaachwa kwa sababu ya kazi. Kweli mi mwanamke ni naye aliniacha blaza kwa sababu ya kazi, yani kwamba niko busy hana muda na mimi.
Umeachwa ama umeacha ili uwe busy na kazi zako?
Niliachwa, sio kama nimeacha. Yani niliachwa kwa sababu sina muda wa kuwa na huyo mtu, yani kwa sababu niko busy, yani niko busy na kazi.
Kuna mtu amekwambia bwana mimi na wewe basi.
Yes, kuna mtu anasema tu bana, utachagua kimoja, hizo kazi zako au mimi. Nikamwambia basi acha mimi nichague hizi kazi zangu. Hiyo ndo akawa amesaluti amri akaondoka.
Yaani najaribu kuimagine yale ambayo unatuonyesha kwenye ndoa. Tuliimagine kwamba ni mtu fulani ambaye una misimamo, ni mtu fulani ambaye chapa tondoke, lakini kumbe na wewe unaachwa.
Yani yule usichokijua ni kwamba yeye aliniuliza swali kwamba kati ya mimi na hizo kazi zako chagua kimoja. Mimi nikachagua kimoja. Yani kama ni hivyo, yani kama unavyoona mimi na msimamo, mimi nikishasema A ni A, hata kama jibu nalijua ni B, yani mimi nikishasema A ni A. Kwa hiyo alivyoniuliza tu kwamba tutachagua kimoja kati ya kazi zako na mimi, nikachagua kazi. Kwa hiyo at the end of the day hii ndio hii miezi 4 sasa hivi unaona, yani nipo tu hivi kama unavyoona, napiga kazi mwanzo mwisho.
Lakini kwa nini uliamua kuchagua kazi na kutokumchagua yeye?
Kwa sababu nina majukumu pia, yani najua na majukumu na watu wananitegemea pia nyuma yangu. Na watu wananitegemea, na ndugu na watu wa karibu. Hivyo watu wananitegemea. Kwa ndio maana niliamua nifanye kazi kwanza. Na Tanzania pia wameshaniamini katika kufanya kazi, sitaki kuwaangusha wanaonitegemea. Yeah.
Mathalan nimefanikiwa baadaye karudi, bwana mimi namba nirudi tuendeleze jalamba, vipi? Nafasi ipo?
Kama ataikuta.
Oh.
Kama ataikuta kama ataweza kuikuta nafasi basi tutasema inshallah, lakini kama hataikuta ndio hivyo, itakuwa imeshachukuliwa. Kwa sababu tunahitaji mwisho wa siku wanaotuvumilia wakati wa shida blaza. Tunahitaji wakati wanaotuvumilia wakati wa shida ni wale tunaokota nao kuni, ndio tunatamani siku moja tuote nao moto. Yeah, tunahitaji watu wa hivyo.
Kama ikitokea mtu akasema Martin bila ya Tin White asingekuwa huyu, yatakuwa ipo sahihi?
Huenda kwa namna moja au nyingine anaweza kawa Yuko sahihi kwa sababu Tin White ndiye aliyenishawishi mimi kufanya hii sanaa. Kwa hiyo singekuwa Tin White kuniingiza katika industry ya movie, sidhani kama mimi ningekuwa msanii. Kwa sababu Tin White ndiye amekuwa ni mshawishi mkubwa kwamba mdogo wangu kaa hapo tufanye, kaa tufanye. Tufanye, una kitu tunaweza tukafanya. Umeelewa? Yeah. Na ndio maana hata ukiangalia series zake nilikuwa nacheza sana kama mdogo wake. Yaani ukiangalia kwenye Sakata nilikuwa mdogo wake, ukija sijui Fagio ile ambayo Fagio nilikuwa mdogo wake. Kwa hiyo ni mtu wa karibu, yani mimi nilikuwa na yeye hivi bene bene.
Umefanya kazi nyingi, kazi gani ambayo ndio imekuleta kwenye jamii sasa ukasema yes, hii sasa kama nimejipata fulani hivi?
I say sina kazi nyingine iliyonileta kwenye jamii kubwa kama ndoa. Ndoa I say, ndoa ni series ambayo imenipeleka parefu sana. Nimetafutwa hadi na watu ambao nilikuwa sina imani ipo siku watakuja kunitafuta tena kwenye maisha yangu. Yani hiyo ndoa na I Love My Wife. Love My Wife imetembea sana mikoani sana kuliko hata numbers za YouTube. Yani sijui hata inakuagaje hiyo yani. Sababu nashangaa ni mtaani series ni kubwa kuliko namba za YouTube pale.
Na mimi nilitamani nifahamu huwa mnatoa wenyewe kopi mnapeleka ama kuna watu wanapata kitu kupitia ninyi?
I said, ni watu tu nadhani wakipenda kazi wanatoa hayo makava sijui manini mabango yote hayo wanatoa watu wenyewe huko Kariakoo. Sisi wenyewe tunakuwa surprised sana kuangalia, tunakutana na CD. Sisi hatujawahi kufanya hicho kitu. Sisi tunaposti tu kazi zetu kama kazi yetu basi. Wanao copy, wanaochukua, wanasijui wanafanya nini ni wao. Sisi hatuna mkataba na mtu yoyote kufanya kazi yetu nje ya hii YouTube tunavyofanya.
Lakini kwa uhalisia hii inawaumiza ama inawapeleka?
So far so good. Ina mchango pia wa kutusambazia kazi. Ndio maana sisi hatuwa limit chochote wanapochukua, tunawaacha wachukue, kwa sababu wote at the end of the day ni swala la kutafuta riziki, na wao labda pengine wanatafuta riziki kupitia pale, lakini pia hapo hapo na sisi tunafahamika kiukubwa zaidi. Kwa sababu watu wakishafahamu kazi kiukubwa zaidi, then wataifuatilia kwa ukubwa.
Kama tumalize la mwisho kabla sijaingia kwenye tamthilia yako ya ndoa ambayo unasema binafsi ndio imekutambulisha, ambayo imekupa mafanikio mengi zaidi na nyingine. Turudi hapa kwa Tin White, mmoja kati ya watu ambao umejinasibu kwamba ndio waliokupeleka mjini, ndio ambao walau ulianza nao. Nowadays Tin White amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao hawana namba kubwa sana kwenye YouTube. Pasi na kwamba kipindi kile waliokota sana na kina Mkojani, tunafahamu hivyo. Shida ni nini? Mbona ni mkongwe? Kwa wewe sasa ukitazama jicho lako naamini brother, shida na feli wapi? Ama ni wakati wao umeisha?
Siwezi kusema ni wakati wake umeisha, kwa sababu mi naamini kila kitu ni wakati, ni swala la nyakati. Ndio maana kuna mchana, kuna usiku. Wakati unapokuwa ni sahihi wa kufanya jambo, ukija, nadhani jambo lako lazima litafanyika kwa ukubwa na litaenda. Sio kwamba Tin White hafanyi kazi nzuri, nadhani wengi wanamjua na wengi wanamfuatilia. Kwa hiyo anafanya kazi nzuri na kwa numbers, kupata numbers au kutokupata numbers, hilo mimi nadhani tu ni swala la muda tu. Kuna muda watu wanakuwa kwa upande wa mtu fulani, kuna muda mtu fulani anakuwa unihiti, lakini kama mnavyojua Tin White, yani never end never lose, yani yule, yani yeye miaka 100, nyie nendeni pandeni juu rudini chini, yeye yuko go pale pale, yani Tin Yoga yuko pale pale, yani ni ng'ombe asiyezeeka mahindi, forever young. Yule ni legend, yani ni mtu ambaye kiukweli kazi zake yenyewe hata kama zitachukua muda kiasi gani, lakini zitatazamwa tu,
Kwa hiyo unaamini ipo siku Tin White atakuja kukamata nafasi kama nyingi na Pascal wanavyochukua nafasi?
kwa sababu alishawahi kufanya hivyo, na imani kwamba Tin anytime namba yake inaweza kusoma vizuri tu. Yeah, yani sina mashaka kabisa na mkono wa Tin White. Ni mwandishi mzuri, ni anaandika sana na ni mtu ana technique na skills kubwa sana kwenye kufanya kazi. Yani sio serious, sio comedy. Yani Tin anaweza kuchora kazi ambayo ukiambiwa kwamba hii ameandika Tin White usiamini. Yani kwa sababu sisi wengi tumemzoea katika comedy, lakini anaweza kuandikia hata story ambayo ni serious, akwambia hii hapa shooting.
Bwana andikaga?
Tin ndo mwandishi mkubwa. Tin zote, yani chochote kile Tin anaandika.
Hizi za serious kabisa. Za mapenzi labda.
Tin anaandika sana, yani ni mwandishi mzuri sana. Tin anaandika mno.
Anyway, by the way niwapongeze, imekuwa ni miongoni mwa kambi, miongoni mwa YouTube channel, miongoni mwa familia ambao mnafanya vizuri sana mitaani kule, tunajua balaa lenu. Nani ambaye anastahili apewe maua haya kwenye vile ambavyo ndoa inafanya vizuri? Tuzungumzie ndoa kwanza.
Ase maua yapewe Pascal. Pascal sababu ndo CEO wa hili kundi. Yani Ni ndio bosi, ndio director, ni mtu ambaye anafanya kazi kubwa sana Pasal. Yani ni mtu ambaye kiukweli nikikwambia hata muda wake wa mapumziko sijui kama waga anaupata, yani ambao binadamu wa kawaida anatakiwa apumzike. Kwa sababu yani ana uwezo wa kushuti at the same time akaongoza kambi. Tuna kambi tatu saizi. Tuna kambi tatu yani. Tuna kambi hapa Chanika, tuna kambi Kongowe, tuna kambi Vigwaza. Kwa kambi zote zinaongozwa na mtu mmoja. Na zote zina wasanii. Sio kwamba zipo tu zimekaa, yani na zote zina wasanii na zote zinafanya kazi. Yani unavyoona kwamba kila kesho inatakiwa ipande inapanda, kesho kutwa ndoa inatakiwa ipande inapanda, sijui Chita inatakiwa ipande inapanda. Na hapo bado tu kuna kazi zingine ambazo ziko stock zinaendelea kuandaliwa ambazo hatujaachia hata moja. Kwa hiyo Watanzania waendelee kutusubiri kwa makubwa na marefu zaidi yani haya ambayo wanayaona leo. Yes.
Tumezoea kuona watu wanapokuwa wameanzisha hizi kambi wanachukua wale watu ambao maarufu walio kama kwa boost. Kama ulivyokuwa wewe umetoka kwa Tin White, umezunguka, mwisho wa siku umekuja kwa Pasal, Pasal tumeona kwa kina Baba Joani. Kuna majina ambayo kama ni machanga hivi, kina Muna sidhani kama kuna sehemu nishawahi kuwaona, the same KIDUCHU sidhani kama kuna sehemu nishawahi kumuona. Mlikuwa mnawaza nini wakati mnachukua watu ambao majina yao ya kawaida mkekeni mkasema hawa sisi tunaenda nao?
Kwanza nikiwa kama assistant director chini ya Pasa Brand, ni kwamba Pasal ni mtu mmoja ambaye anaamini katika kutengeneza watu. Ni mtu ambaye imani yake ni kubwa sana katika kumtengeneza kwake binafsi kuliko kutengeneza, yani kuliko kuchukua mtu ambaye tayari ameshakuwa maarufu. Ndio maana ukija kuangalia kwa 90% ya wasanii tulionao mle ndani, hakuna msanii yoyote ulishai kumuona sehemu yoyote akiwa na hit au na trend. Such as wakina KIDUCHU, sijui kina nani, wote wamekuja kutoka ndani ya Pasa Brand. Kwa hiyo tunapochora ni ile skills za uandishi, nadhani na Pasal naye anaangalia kwa kiasi kikubwa sana kwamba mtu fulani na uwezo nikamchezesha sehemu fulani na akacheza. Kwa hiyo sisi tuna imani katika kutengeneza mtu kuwa kile tunachokitaka kuliko kumchukua mtu ambaye tayari ameshakuwa kile ambacho watu wameshamuona nacho. Kwa hiyo tuna imani kubwa kwenye mtu mpya wa kwetu sisi, yani ambaye anatoka kwenye mikono ya Pasa Brand.
Sawa, kwa Martin, umaarufu, pesa, kila kitu ambacho tumekipata kwenye ndoa vimeshafikia thamani ya sanaa yetu tulioinvest, ama bado tunadai kitu fulani?
Sana bado tunaidai bro. Sana bado tunaidai, bado tunaidai. Yani bado hatujafika kwenye nusu hata ya ndoto zetu. Ila sisi kwa sasa ni ma rising star, yani bado hatujawa ma star. Kwa hiyo ni ma rising star, ni ma star ambao tunakuja. Umeona? Kwa hiyo time itakapofika nadhani sanaa itatulipa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu inaona jasho letu linalodondoka kila kunapokucha. Si unajua nadhani na wewe upambanaji na nini. Kwa hiyo kila unapopambana jasho lako, unachokipanda leo ndio hicho utakachokuja kukivuna kesho. Ndio maana unaona jituma, nimekubali kupoteza. I'm sorry. Ndio maana najituma na nimekubali kupoteza vitu vingi sana ili kuweza kuifanya hii sanaa kwa ukubwa. Niliweka kila kitu pembeni ili nifanye kazi, niliacha kazi nikafanyie kazi. Kwa hiyo na imani one day one time itakuja kuni pay back kwa kiasi kikubwa.
Kama kiongozi wa Pasal Brand, idea ya ndoa ilitokea wapi?
Idea bana alikuja nayo Pasal mwenyewe. Mimi aliniita tu, yani yeye alikuja na idea yake na ni project ambayo ilikuwa inaandaliwa tunasita kuifanya. Kwa sababu iliandaliwa ndoa, akaniita, akaniambia Tini, kuna kazi hapa tunatakiwa tukashuti. Tunatakiwa tuondoke tukashuti. Tulikuwa Chanika, yes. Akaniambia tunatakiwa twende Kongowe, kuna kazi hapa inaitwa ndoa. Unaona? Nadhani mwanzo ilikuwa inaitwa pete ya ndoa. Baada ya kusema tuibadilishe tu tuite ndoa hivyo hivyo. Kwa hiyo alivyosema kwamba kuna kazi inatakiwa iandaliwe, tukawa tunapisha sasa, tunapishana siku zile ambazo tunapanga kwamba twende kesho. Kesho yake wanasema hamna tena.
Kama kuna kaugumu.
Yani kuna kaugumu. Kwa hiyo pasa yeye mwenyewe anaandaa kazi lakini anasema bana twende kesho kutwa. Tunaahirisha. Baadaye mwisho wa siku lakini Mungu akajalia tukaingia kambi, tukaanza kushuti. Kwa hiyo tulishuti mwanzoni episode nakumbuka zilikuwa 5. Tulishuti episode 5, tulichukua wasanii ambao wapo. Hata ukiangalia episode ya kwanza ile utaona hamna matawi mengi, ilikuwa ni kwa Pasal na kwangu basi. Umeona? Kwa hiyo tukaandaa yale matawi yakakubalika, tukayapeleka mjini, tukaachia episode ya kwanza ikapanda, ikaleta mabadiliko makubwa sana. Episode ya pili ndio ikachanganya. Basi na sisi kidogo moyo ukarudi, ukasema yes, tunaweza tukaifanya, Watanzania wameipenda. Yeah, ndio tukakaa chini tukaendelea kuchora, ndio tunafanya mpaka leo, mpaka kesho.
Wewe ni shabiki wa ndoa?
Yeah, mimi ni shabiki namba 1 wa series ya Ndoa.
Kitu gani ambacho umekipenda mule ambacho unasema kweli ndio maana mitaa imekubali?
I say mimi napenda kwanza mitaa imekubali kwanza upande wa Pascal na KIDUCHU. Pascal na KIDUCHU wana heka heka zao, yani napenda ile zile heka heka za Pascal na KIDUCHU mle ndani, lakini at the same time napenda MARTIN na Dizonga. Yani MARTIN na Dizonga collab yao naikubali sana.
Collab yao.
Ni collab yangu mimi na Dizonga pale nyumbani kwetu na mke wangu, ile chemistry imekubali mno. Yes, wengi kabosi kabosi, yani popote unapopita mtaani huko. Kabosi MARTIN jamani, muhurumie Tami, mtamuua yule. Acheni kuchiti. Unaona, kwa hiyo chemistry yangu na mlinzi wangu pale. Yeah, mimi huo upande na ushabikia sana.
Tubaki hapo kwenye ushabiki, tuzungumze sasa kama kirafiki, sio kama msanii. Mambo ambayo anayafanya Pascal kwa KIDUCHU, wewe unaionaje?
Kwa maisha ya kibinadamu ni magumu.
Kama shabiki yani.
Maisha ya kibinadamu anazingua. Anakuwa anazingua kwa sababu kwa wanaume tunaelewa vikao vya mwisho tunachozungumzaga. Yani kukaza ile ya pasa na kukaza pale kwa KIDUCHU, ile mimi ayusha bana, nasema ukweli. Yani mimi nilikuwa namshauri tu Pascal, mimi kama shabiki popote ulipo unaniona Pascal yule KIDUCHU fumu wa kizazi, japo sio kwa ubaya.
Unamsema bosi. Kazi hataki.
Bosi fumu wa kizazi, mimi shabiki yako namba moja. Bosi wangu KIDUCHU aache kumlegezea. Fumua. Unioni mimi mzee?
Kuna muda nakaa nawaza Pascal mzima kweli huyu?
Wengi wanawaza hicho, wengi wanafikiria tu wewe rafiki yako yule ana nini yule? Naambia rafiki yangu yule bana, yeye ni mzee wa ngoja ngoja. Yani mimi ngoja ngoja za pasa zinanikera, yani zinanikera kweli.
Na maana alikuwa nataka uingilie umwingilie wewe sasa.
So unaona pale mpaka nataka nimsaidie sasa KIDUCHU, unaona anamzungusha zungusha. Sema kale katoto nako akanielewi, kanamuelewa jamaa ndo kamedata akasikia mwazini wa mnadi swala.
Ndugu yetu ana shida. Nikasema mmoja wa maswali ambayo nitajaribu kuuliza ni hili swali. Unamuonaje? Mimi nikimwangalia yuko sawa. Kamkimbia, kaenda kule kwa mfanyakazi mwenzake yule nani yule kwenye ule mkataba ile kaiba kakimbia.
Shazna.
Kila sehemu ile shida tu.
Yaani yeye kila kona ni tabu, yani pasa sijui, yani sijui ameumbwaje, yani sijui ameumbwa, yani ana moyo wa peke yake, sijui alimuumba Jumatatu, mimi hata sielewi. Yani moyo wake wa peke yake. Lakini kila mtu, yani kila mwanaume najua aliyoko chini ya hili jua anayetazama ndoa, kila mtu anaongea kama mimi kwamba Pascal wewe unazingua, huyo KIDUCHU unamchelewesha, fumua.
By the way, Tami anasemaje?
Tami she's good, yuko poa kabisa. Yeah, yupo, Mungu ana bless. Yupo.
Yale unayomfanyia huwa yakuletea shida kwenye jamii?
Bana ndugu yangu Nyundo. Acha tu rafiki yangu. Yaani jamii nzima yani wamama huko wananichukia saa nyingine. Wanakuambia bana wewe mwanaume gani unamtesa mwanamke, unamnyanyasa, unang'ang'ana na mimba isiyo ya kwako, sijui vitu gani. Yes, yani lawama napokea ni nyingi mno. Yaani kila nikipita, hadi kuna wakati napita Kariakoo, mtu yani ana shout katikati ya soko, umemwona yule jamaa malaya yule.
Watu hawajui kama ni kazi.
Yaani watu hawaelewi kama ni kazi. Jamani, zile ni kazi, tunafanya kazi. Tena nashukuru Bwana, hata niwaambie kabisa leo Watanzania. Jamani, pale nakuwa niko kazini tu kwenye harakati za kutafuta ugali, nafanya kazi. Umeelewa eh? Yale yote unayoyaona pale yameandikwa. Sio kama naamka tu mimi nayatoa kichwani, hapana. Yameandikwa na Pascal mwenyewe. Yes, sisi tunafuata muongozo. Lakini sio kwamba eti yale tunayoigiza pale. Sisi tunajaribu kuelimisha jamii na tunafanya kitu ambacho ni reality ya maisha ya Watanzania kwenye maisha yao ya ndoa tofauti tofauti. Lakini sio kwamba eti jamani mimi ni malaya hivyo mnavyoona sijui na nini, hapana. Yaani hamna jamani, nipumzisheni mtaniua.
Nje ya sanaa wanaishi vipi na Tami?
Nje ya sanaa, Tami mshikaji wangu sana. Yaani ni rafiki yangu mno. Rafiki yangu afu ni mtu ambaye Tami waga na watu wake. Yaani ana watu wake ambao anaburu nao, anaweza kupiga nao story, na ni kwa sababu ni mkimya mno. Yaani Tami ni mtu mkimya kama unavyomuona kwenye series ya hata maisha yake ya nje, mimi nadhani kwa asilimia kubwa Tami ni mkimya. Yaani anaweza kukaa hapo kambini ukamuona tu na hana story hata na mtu yoyote, waga yuko busy tu, mara nyingi ni muziki na nini hivyo.
Nasoma comment moja mtu anasema huyu Tami na MARTIN mbona wanaendana? Yaani kama ni wapenzi kweli, kama ni mke na mume kweli. Hujawahi kuiona hiyo?
Nishaziona nyingi sana, hata TikTok zipo blaza. Wengine wana wish kabisa. Wanakuambia Tami Muoe tu, muoe, yani mko sawa sana, mnaendana na Tami. Kuna mwingine naye mimi unaweza ka imagine nishawahi ku approach dem, nishamtongoza mwanamke akanikataa, ananiambia mimi natembea na Tami. Yani dem anani live hiyo.
Hiyo live au mtandaoni?
Yani hiyo sio mtandao. Bana, mimi kweli nakupenda, ni shabiki yako, lakini siwezi nikawa na mahusiano na wewe kwa sababu wewe una mke. Nikamwambia mke gani? Ananiambia si Tami. Nikamwambia sasa sisi tuna shoot bado tunakuwa tunaigiza tuko kazini. Ah, mna yule mkeo kabisa, mnalala wote, mnaamka wote vile.
Lakini hizi hujaona kama kuna kitu hivi watu kama wanakusukumia sehemu fulani hivi ambapo muda huu sasa una tafaraja mtu akwambia pole na kazi.
Ndio marehemu. Wachana na hapo.
Tuna miezi 4 5.
Sasa unajua akili ukishaiseti sehemu ndugu yangu.
Alafu sasa yule sasa upo naye kazini anajua harakati zako.
Of course iko hivyo, lakini na imani kwamba Tami ana maisha yake, na imani atakuwa na mahusiano yake. Yeah. Kwa hiyo of course at the end of the day tunafanya tu kazi. Kwa sababu si unajua tena tukiweka tena mapenzi kwenye kazi, tumeshuhudia makundi kibao yamekuwa yakivunjika kwa sababu ya mambo hususan ya mapenzi kazini. Kwa hiyo ndio maana hayo ni mambo ambayo tuna avoid sana kwenye crew yetu. Yaani tunajaribu kufanya vile vitu ambavyo hatutaki vijirudie, ambavyo tumewaona waliotangulia kwamba makundi yamesambaratika kwa sababu ya hivyo vitu. Yaani ni moja ya kitu ambacho kinachochea sana makundi mengi kusambaratika ni mapenzi kazini. Kwa hiyo hatutaki kuentertain hicho kitu. Yaani hatutaki kabisa. Ndio maana unaniuliza swali kwamba baada ya miezi 4 umekaa mwanangu hivi. Nikamwambia mimi mwanangu, simu yangu ile pale nikupe yani. Yaani ile utaikuta DM imejaa ile DM. Ukifungua hiyo ukiwasha data tu hapo hivi ni kelele yani ni BBB message kama vingola vya ICU. Lakini sometimes unaweka hivi vitu wakati wake ukiwepo utafanya. Ukiwa busy na kazi, concentrate na kazi, fanya kazi, kwa sababu kuanzia bosi mpaka wanaokutazama mashabiki wanakutegemea kwa asilimia kubwa sana, hutaki kuwaangusha.
Tumalizie, namba listi la kazi 5 unazozikubali wewe mjini YouTube huko. Kwako wewe, kwa utungaji, watu walivyoact na vile ambavyo unafanya vizuri. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, nne na tano.
Kazi tano ambazo YouTube nazikubali zinafanya vizuri.
Au hata kama tufanye vizuri lakini unaona hii kwangu mimi ni namba 1.
Mimi namba moja yangu ni NDOA. Of course NDOA ni kazi ambayo imeandaliwa kwa ukubwa sana na inafanyika kwa kila kinachohitajika kufanyika kifanywe ndani ya series ya NDOA au kionekane, kitaonekana. Yani kwa upande huo bosi kusema kuinvest kwenye chochote kinachohitajika kwenye NDOA, namba moja mimi ni NDOA. Umeona, NDOA ni series namba moja ambayo inafanya vizuri na ni shabiki wake. Lakini pili ni Binti Yangu. Binti Yangu ni series ya Baba Joan. Ya, na pia hata kule napo tumeweza kushiriki pia kwa namna moja au nyingine ya kwa Baba Joan. Mimi na Pascal. Ile ni kazi kubwa pia, ni kazi kubwa ambayo imepokelewa kwa ukubwa sana, na kuna watu wanaofanya vizuri mle ndani ya ile series kulingana na Baba Joan mwenyewe anavyoiandaa ile kazi yake iwe kubwa. Lakini kazi namba 3 ambayo naikubali ni One Night ya Tin White.
Nani?
One Night, familia alifanya ile kazi, yani day one tunaiona kwanza imeipanda ile episode ya kwanza.
Ile yote familia ile.
Yes, nikamwambia kwa nini umeita One Night, yani naona kama itachelewa. Akasema hapana bana, hii One Night ni cover, ni title yangu tu ambayo nimeipenda, lakini nifanya sikutegemea itapokelewa kwa kiasi hiki ambacho imepokelewa. One Night ni nani nzuri sana. Ina uandishi mzuri, imetungwa vizuri. Yes, ni kazi ambayo nimeangalia One Night na naifuatilia, unaona. Lakini pia namba 3 nimesema, namba 4.
Namba 4.
Namba 4 bana, kazi nyingine ambayo nimeangalia mimi kwa ukubwa ni Sikitu.
Kitu.
Sikitu nimeweza kuangalia, nimefuatilia Sikitu. Yes, bwana mkubwa naye kafanya invest, ka invest kwenye hiyo kazi yake, kwa sababu tuna imani Clam Vevo nadhani wengi wanamjua. Kwa anapoandaa jambo lake alinaga mbambamba yani. Analifanya kwa ukubwa. Kwa hiyo ni kazi nzuri na ameifanya kwa ukubwa sana. Lakini kazi nyingine ambayo siwezi nikaacha kuitaja kwa asilimia kubwa, yani tena hii, yani hii ni series ambayo naipenda na naiangalia ni Dunia.
Kubali.
Ya Dunia, Basma anafanya vizuri. Yes, anafanya vizuri. Washiriki wote waliomo mle ndani wanafanya vizuri. Manyanya ana play part vizuri. Vaireti pia ya anafanya vizuri sana. Kwa hiyo ni series zangu tano ambazo mimi nazikubali sana.
Kwa ukinitajia kwamba Tanzania hapa series gani online unazikubali, nitataja Dunia, nitataja hiyo Ndoa, nitataja series zote hizo ambazo nimekutajia hapa, Sikitu, Ndoa, One Night, hizo zote ni series ambazo zinafanya vizuri sana hapa Bongo.
Anyway, zungumza na mashabiki ambao kwanza wanaopenda kazi ya Martin, alafu pia wanaopenda kazi zote ambazo Pasari Brand, Pasari Movie zote ambazo uko mnazifanya.
Mashabiki zangu mimi kwanza niwashukuru kwa kuweza kufuatilia series zetu zote, na tunawaahidi kama Pasari Brand kwamba msiache kutufuatilia. Tuna chaneli tatu ambazo zote zinafanya kazi kwa wakati, na maana tuna channel yetu ambayo ni Pasari Brand, tuna Pasa Film na Pasari Movies. Ukienda kwenye Pasari Movie utakutana na Sweet Killer, ukija kwenye Pasa Film sasa hivi kuna Chita, ukienda kwenye Pasa Brand utakutana na series kubwa ya Ndoa. Kwa hiyo karibuni sana kuweza kufuatilia series zetu zote. Nenda ka subscribe channel zetu zote tatu, kafuatilia kazi zetu. Uliyetupenda katika Ndoa, basi na imani katika Sweet Killer hutatuchukia, wala kwenye Chita huwezi kutuchukia. Tunafanya kazi kwa ukubwa na tunaendelea kuwapa vitu ambavyo mnapenda nyie mashabiki. Na channel zangu binafsi mimi natumia TikTok tu. Yaani ukiingia TikTok ukaandika Tini Mweusi, Tini Mweusi utaniona, au Mjomba Kiroba. Na akaunti mbili tu TikTok ya Mjomba Kiroba na Tini Mweusi, unaweza kusubscribe na pale pia unaweza kuwa unapata notification zote za kazi zetu. Yaani kila kazi tunapoachia tu, yani kama tukiachia dakika 5 dakika 10, ina maana kipande cha ile kazi ambayo tumeachia lazima tuikuta kule pia TikTok. Kwa hiyo inaweza kukupa notification kwa uwepesi kujua kwamba sisi tumeshaachia kazi, ukaenda moja kwa moja YouTube ukaangalia full. Yes.
Anafahamika kwa jina la Tini Mweusi ama Mjomba Kiroba kunako mitandao ya kijamii, mtandao kama Instagram sambamba na TikTok. Anafahamika kwa jina la Martin kunako tamthilia ya Ndoa, moja ya tamthilia ambazo mtaani kule tunafahamu balaa lake. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wameitazama na sio wanaitazama mpaka muda huu. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapenda zile tamthilia za mahusiano, maugomvi, kuchanganyana hivi na hivi, naamini ndio itakuwa moja ya tamthilia ambazo unapaswa uitazame. Nenda kaangalie na kuahidi hautojuta. Tuambie kwenye comment hapo vile ambavyo unapenda kile ambacho amekifanya Martin kunako tamthilia zote ambazo umezitazama, kuanzia hii ya Ndoa, hiyo hiyo ya Sweet Killer na zingine zote ambazo umeshawahi kumuona. Tuambie kwenye comment namna gani ambavyo unapenda sana yake, lakini msafara wa mamba na kenge wakosi, kama kuna namna vile ambavyo wewe anakukwaza, unakelekwa naye anakuchukiza, pia mwambie kwenye comment, bwana hivi unavyofanya hivi mimi sipendi. Huenda akabadilika, huenda akapata chochote kupitia comment yako. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu hii ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Ciao.